Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi hapa vina trend huko mitandaoni ni kuhusiana na takwimu jinsi zinavyoonyesha kuhusu wasanii wetu hawa wa hapa Tanzania, ikiwa huu ni mwezi mwingine tena, huu ni mwezi wa tisa, unaelewa, huu ni mwezi Septemba na hii ni Septemba 5 bwana. Tunakuletea habari kuhusiana na listi ya baadhi ya wasanii hapa Tanzania jinsi walivyo perform kwa mwezi uliopita. Tunazungumzia mwezi Agasti. Bwana, mwezi Agasti bwana, mambo ni mengi sana yametokea, na leo tuko hapa kwa ajili ya kuletea listi jinsi ambavyo hawa wasanii walivyokimbiza katika mitandao tofauti tofauti kama vile streaming platform pamoja na YouTube. So hapa kuna listi ya wanamuziki waliosikilizwa zaidi kwanza Boomplay kwa mwezi uliopita. Kwa mwezi Agasti. Hii ni listi ya wasanii ambao wamesikilizwa zaidi huko Boomplay. Tunaanza namba 10 mpaka namba 1, yani hii inakuwa ni countdown. Tunaanzia namba 10 mpaka namba 1. Bwana, namba 10 ni mwanadada anakwenda kwa jina la Phina. Huyu ni mmoja kati ya wanadada ambao wanafanya vizuri sana katika game ya muziki wa Bongo Flava. Phina yeye amepata streams huko Boomplay kwa mwezi Agasti, amepata streams milioni 3.2. Namba 9 ni Rayvanny. Bwana Rayvanny ametupwa mbali sana. Rayvanny yuko namba 9 huko Boomplay kwa mwezi uliopita, amepata streams milioni 4.7. Alafu namba 8 ni mwanamuziki anaitwa Genius Genie Double X double six. Huyu yeye amepata streams milioni 5 kamili. Namba 7 huyu ni Mbosso. Mbosso kutoka WCB kwa mwezi Agosti huko Boomplay amepata streams milioni 5.3. Alafu namba 6 ni Marioo. Marioo yeye Boomplay amepata streams milioni 5.4. Alafu namba 5 ni D Voice kutoka WCB, yeye amepata streams milioni 5.9 nukta sita, sorry. Alafu namba 4 ni Zuchu, yeye amepata streams milioni 5.8. Namba 3 huyu ni Harmonize. Harmonize yeye kwa mwezi uliopita amepata streams milioni 7.5 huko Boomplay. Namba 2 ni Jay Melody, yeye amepata streams milioni 12.5, na namba 1 ni Diamond Platnumz, yeye amepata streams milioni 13.2 huko Boomplay. Lakini pia tuna listi ya Audiomack. Hapa kuna listi ya wasanii ambao wamesikilizwa vizuri zaidi katika streaming platform ya Audiomack kwa mwezi uliopita, mwezi Agasti, ambapo namba 10 ni Juma Jux amepata streams 828,000 huko Audiomack. Namba 9 ni Alikiba amepata streams 948,000. Namba 8 ni Rayvanny. Rayvanny ameshuka sana kiukweli katika hizi streaming platform mbili mpaka hivi sasa. Ni kwamba yeye amekamata namba 8 ya Audiomack, amekamata namba 8 akiwa na streams milioni 1.1. Namba 7 ni D Voice akiwa na streams milioni 1.3. Namba 6 ni Zuchu akiwa na streams milioni 1.4. Namba 5 ni Mbosso akiwa na streams milioni 1.6. Namba 4 ni Jay Melody akiwa na streams milioni 1.9. Namba 3 ni Marioo akiwa na streams milioni 2.2 na namba 2 ni Harmonize akiwa na streams milioni 2.4 na namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na streams milioni 3.4. Lakini pia kuna listi hapa ya upande wa Spotify pia. Kwa upande wa Spotify bwana, huku Rayvanny amefanya vizuri kidogo kwa sababu namba 10 ni Mbosso akiwa na streams 189,000. Alafu namba 9 ni Navy Kenzo akiwa na streams 191,000. Namba 8 ni Louis akiwa na streams 195,000. Namba 7 ni Alikiba akiwa na streams 238,000. Namba 6 ni Zuchu akiwa na streams 247,000. Namba 5 ni Jux akiwa na streams 249,000. Namba 4 ni Marioo akiwa na streams 374,000. Namba 3 ni Harmonize akiwa na streams 602,000 na namba 2 ni Rayvanny akiwa na streams 648,000 na namba 1 ni Diamond Platnumz akiwa na streams milioni 1.7. Umeona eh? So hiyo ni Audiomack. Sorry, hiyo ilikuwa ni Spotify. Kwa hiyo nimeshakutajia Boomplay, nimekutajia Audiomack, nimekutajia na Spotify. Sasa ukija kwenye upande wa YouTube kwa upande wa Tanzania, bwana, wasanii ambao wamesikilizwa wamepata views wengi zaidi huko YouTube kwa mwezi uliopita Agasti. Namba 10 ni Phina akiwa na views milioni 5,200,000. Namba 9 ni Alikiba akiwa na views laki saba, sorry, akiwa na views milioni 7. Namba 8 ni Mbosso akiwa na views milioni 7,100,000. Namba 7 ni Marioo akiwa na views milioni 7,600,000. Namba 6 ni Jux akiwa na views milioni 9,300,000. Namba 5 ni Rayvanny akiwa na views milioni 11,700,000. Namba 4 ni Jay Melody akiwa na views milioni 13,400,000. Namba 3 ni Zuchu akiwa na views milioni 21 Na laki nane. Namba mbili ni Harmonize akiwa na views milioni 23 na namba moja ni Diamond Platnumz akiwa na views milioni 53.6. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ngoma ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwezi uliopita ni hizi hapa. Kuanzia namba 10 ni ngoma ya Leo ya Kituga, namba 9 ni ngoma ya Dokta ya Mbosso, namba 8 ni ngoma ya Harmonize inaitwa Sherehe, namba 7 ni ngoma ya Marioo inaitwa 2015, namba 6 ni ngoma ya D-Voice inaitwa Nani, namba 5 ni ngoma ya Kipofu ya Chege, namba 4 ni Pwita ya Zuchu, namba 3 ni Ujana ya Harmonize, namba 2 ni You Better Go ya Harmonize na namba 1 ni Inaniuma ya Zabron Singers. Kwa Harmonize ameingiza ngoma tatu kwa mwezi uliopita ambazo zimefanya vizuri zaidi huko YouTube. Umeona bwana eh? So list ni za moto kweli kweli, lakini pia wasanii ambao ni chipukizi ambao wamefanya vizuri sana kwa mwezi uliopita, namba 10 ni Sienna, namba 9 ni Fabi Africa, namba 8 ni Soul, namba 7 ni Abi Api, namba 6 ni Obby Alpha, namba 5 ni Bruce Africa, namba 4 ni Jaiva, namba 3 ni Chino Kidi, namba 2 ni Yami na namba 1 ni Loni Boy. Umeona eh? Lakini pia ukija kwenye upande wa wasanii wa hip hop ambao wametazamwa zaidi YouTube, kwa upande wa hip hop sasa, hip hop bwana, huku namba 10 ni Msodoki akiwa na views milioni 3,200,000. Namba 9 ni Rosa Ree akiwa na sorry kidogo hapo, ngoja nikusomee tena kwa upande wa, nimekosea hapo upande wa views wa hip hop. Kwenye upande wa hip hop bwana, mambo kidogo ni tofauti, nataka hapa nikusomee tena upya. Yeah. Namba 10 ni Professor J akiwa na views 350,000. Namba 9 ni Stamina akiwa na views 373,000. Namba 8 ni Young Lunya akiwa na views 388,000. Namba 7 ni Roma Mkatoliki akiwa na views 395,000. Namba 6 ni Mwana FA akiwa na views 445,000. Namba 5 ni Mr Nay akiwa na views 522,000. Namba 4 ni AY Master akiwa na views 761,000 na namba 3 ni Kontawa akiwa na views 841,000. Namba 2 ni Billnass akiwa na views 1,200,000 na namba 1 ni Darasa akiwa na views 2,600,000. Kwa hiyo hiyo ndo listi ya wasanii ambao wamefanya vizuri zaidi au wametazamwa zaidi YouTube kwa upande wa hip hop. Kwa hiyo nimekutajia listi ya Boomplay, nimekutajia listi ya Boomplay, Audiomack, Spotify, lakini pia vile vile nimekutajia listi ya views YouTube kwa upande wa wasanii wa Bongo Flava na nimekutajia pia listi ya views YouTube kwa upande wa wasanii wa hip hop. So hizo ndo takwimu za mwezi uliopita, mwezi Agasti. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa mwenyewe umeshaelewa kwamba nani alifanya vizuri zaidi ya mwenzie. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.